Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Okay.
Twende baby.
Kusa kusa mambo, naona unajifuta jasho, mambo ni mazito.
Ah, mambo ni mazito.
Ehe.
Yeah.
Hebu niambie kwanza, leo ni siku nzuri na leo ndio watu wengi au matarajio wengi walikuwa wanataka kufahamu jinsia ya mtoto.
Yeah.
Kwa upande wako kwanza, ilivyoona ule moshi wa pinki umejisikiaje?
Bana, nimejisikia furaha na amani sana. Kusema kweli mtoto wa kiume ni mzuri sana, ila this time around nilikuwa nataka sana mtoto wa kike. Kwa hiyo alipokuja huyo huyo nimesema alhamdulillah.
Wewe umekuwa tofauti na baba wengi. Wengi unakuta akiwa na mkewe anataka mtoto wa kiume.
Yeah.
Wanakuwa wanapenda, yani wana ubinafsi, lakini unaona haukuwa mbinafsi.
Yeah.
Umeona watoto wote ni sawa.
Yeah, afu tuna wa kike tayari na wa kiume, kila wote, si mimi hata mama mtoto mwenyewe alikuwa anataka sana mtoto wa kike. Alikuwa anatamani sana. Kwa hiyo Mungu amesikia kilio chetu.
Kwa tukio hili sasa, unajua kila mtu anakuwa ana zile ahadi zake kwa mkewe. Kwanza unamwongeleaje kwanza mkewe? Kwanza akakubali kubebea mimba nyingine na pia ya mtoto ulitarajia. Unamwongeleaje Aunty Ezekiel?
Cha kwanza nampongeza sana kwa sababu ni mwanamke wa tofauti pia. Lakini cha pili namshukuru sana kwa sababu familia ni kitu kikubwa. Anaanzalia watu juu yao, maana yake hata kesho nikiwa sipo watabaki kina Nono, watakuwepo dada yake Nono, watakuwepo kina Kuki. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwanza kwa sababu si kila mwanamke anapenda kuzaazaa hivyo. Kwa hiyo nimpongeze kwanza, ameshinda sana, ameshinda sana. Ushindi wake hauelezeki, ni mkubwa sana. Ila kikubwa cha kumwahidi sina mimi nimwahidi kwamba nitabaki kuwa baba bora, nitazidi kupigana kwa ajili ya familia yangu mpaka tufike pale tunapotaka sisi.
Aha.
Yeah.
Kwa mwingine anaweza akamwona Aunty Ezekiel ni star na ni mtu labda hawezi kufanya vile vitu ambavyo akafanya mume akaenjoy na akafurahi.
Yeah. Yeah.
Kwako wewe unamuongeleaje kwa watu ambao nje hawamfahamu?
Ah, sijajua kwenye kamera akifika, ila mwanamke wangu ni mwanamke wa kawaida sana nyumbani. Huo star anawekaga kando kabisa. Yaani tunaongea kama wanaume wengine wanavyoongea na wanawake zao. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa amani na furaha sana. Yaani huo star tunakumbuka baadaye tukishaona baadhi ya vitu, kumbe si mastar, ila tunaishi maisha yetu sana.
Kwenye maakuli jikoni vipi?
Ah, Faiz unamjua? Anapika sana mama Nono.
Ehe.
Mtaalamu sana. Yuko sawa?
Okay.
Wife material, yeah.
Tayari mna watoto wanne ukijumlisha wote.
Yeah.
Mnatarajia kuongeza mwingine Mungu akijali hapo mbele?
Yeah, mimi napenda sana kuzaa. Kwa hiyo ndugu yangu, sijui yeye, mimi bado. Ndio kwanza tumeanza.
Kwa hiyo ndio kwanza asubuhi.
Ndio kwanza asubuhi.
Haya bwana, hongera, endelee kusherekea.
Asante Melda wangu, barikiwa sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.